Mnaendeleaje? Kama kawaida, Daktari Wema, tutaongea mengi. Mwanaume saizi yako ya mboo ni ndogo, kana kwa kulizaliwa ni kadogo, lakini nyie wazazi ndio mnayesababisha. Mtoto akiwa mdogo unaona kajitu kake ni kadogo au akasimama. Ukiona mtoto asubuhi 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 na mapema akiamka anaenda kukojoa, lakini ukaona hakasimami vizuri, basi ujue na akikua akiwa mtu mzima itafanya nini? Yani itashindikana nguvu ya kiume, nguvu ya kiume itashindikana. Siwezi kuongea vitu vigumu sana hapo kwenye mambo ya nini ya misumari, lakini mtanisamee. Aya, sasa nitafutie unga wa muogo. Muogo, unga wa muogo unafanya kazi gani? Unga wa muogo unaongeza size ya kiume, size ya msumari wa mwanaume. Nadhani hapo umenielewa. Sasa we nitafutie maji, chemsha maji yako, niwekee unga wa muogo, unga wa muogo sio wa mahindi. Yani unarefusha mboo ya mwanaume. Sasa ukimaliza utaviweka hivi, uweke kwa moto, vitaanza kufanya nini? Vitakuwa na mterezi, vita straight. Sasa utakuwa unachukua mboo yako, unapaka, unapaka, unavuta kidogo kidogo. Wiki mbili utaona kimeshakuwa nini? Kimeshakuwa kirefu. Tena mtoto au watoto wenye hawasimami vizuri. Jamani nyewe wazazi ndio mnaharibu watoto. Jaribu sana. Umpake, umpake, itasimama. Usipomhangaikia mbele ndo unakuta wanaume wanahangaika. Kajitu ni kadogo hivi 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 hivi. Kadogo ni kama toothpicks hivi. Toothpicks. Unaanza kusema sijui mwanangu alikuwaje. Unakuta mtoto anahangaika miaka yake, anatafuta dawa ya kurefusha. Haya, mkaeni salama. Haya.